Kwenda Bwana Yesu mawingu. Jamani, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Jamani, parapanda, parapanda Italia, parapanda.
Kupanda. Kalisheni hapo chini.
Parapanda, jamani, parapanda. Na kaka Fanueli atakuwa amekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. Ona kaka Fanueli atakuwa amekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. Jamani, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Jamani, parapanda, parapanda Italia,
Wamekwisha nyakuliwa
kwenda
Bwana Yesu mawingu.
Oh, walioamini wamekwisha nyakuliwa kwenda
Bwana Yesu
Ona kaka Fanueli atakuwa amekwisha nyakuliwa kwenda
Bwana Yesu mawingu.
Jamani, parapanda,
Parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
Italia, parapanda.
Jamani, parapanda, kwenda
Parapanda Bwana Yesu mawingu.
Oh, walioamini
Wamekwisha nyakuliwa
kwenda wapi?
Asante sana, asante sana, asante sana. Wakati taratibu za paredi zinaendelea. Asante sana baba mchungaji. Hivi sasa hatua inayofuata ni mwili utaondoka eneo hili na kuelekea sehemu ambako limeandaliwa gari maalum kwa ajili ya kusafirisha mwili huo kuelekea nyumbani kwa mazishi.
Kwenda kuingiza mwili sehemu yake. Zero wabebaji, endelea.
Wewe mbeba nani? Sio muda wako sasa hizi, ni muda wao. Sameja na Twaisi watasimamia huko ndani.
Utakuwa utageuka kulia. Wewe nani? Salamu ya mwisho kwa marehemu. Heshima jump. Up. Haraka.
Waende wachache.
Yani libatukagula abakia abalazi sawa lizabya sawa lizabyagize nje lizabyabaye sawa lizabyabaye ni vyimana sawa simungamge byose yani
Kwa sababu nkagamba byose hivi inashika kuvikunga vyake.
sawa Sawa kwamba Kwamba wewe yani siongeza mangapo yani nutegeze cha hangamba sawa mkagamba cha ayumvikana ya kande sawa sawa.
Mbona bazie benzake.
Kwa hiyo mugambi chose ndio maana muona vyo hangamba bitachijemo ni Kiswahili na kimwe sawa. Kwa hiyo mwichane na bene neza kabisa neza wanda na imana sawa na imana sawa.
Atachoke nyakati zote mimi ni wake.
Oh, nyakati
Nyakati zote ni mapendoni umtazama atachoke nyakati zote mimi ni
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa wa Yesu lisifiwe, kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe.
Usifiwe zidi
yote, asifiwe Mwokozi. Hata nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe.
Usifiwe.
Panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Usifiwe,
Usifiwe msalaba,
oh wa Yesu,
lisifiwe kaburi
oh linalo,
linalozidi yote.
haleluya.
Asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama hapa naitwa Luteni Kanali Kisuka, ni kaka wa marehemu. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa utambulisho mfupi katika shughuli hii ya kumwaga mwenzetu Sergeant Fanuel Boniface Christopher. Wapo wazazi, ndugu, marafiki, mke wa marehemu, majirani, marafiki na watu wengine wenye mapenzi mema ambao wameona washiriki na sisi katika shughuli hii ya kumwaga marehemu Sergeant Boniface Fanuel Christopher. Kwa kuanza, napenda kumtambulisha mkuu wa msafara ambaye ndiye ameleta mwili huu, Captain Charles. Naomba usimame tafadhali. Baba wa marehemu mzee wetu Christopher yuko hapa, naomba tafadhali ujikaze, usimame wakuone tafadhali mzee wangu. Naomba tambulisha mama mzazi, mama yetu Consolata ndio huyu hapa. Lakini pia yupo mama mkubwa wa marehemu, mama yetu Justina, huyu hapa. Lakini pia nichukue nafasi kumtambulisha mke wa marehemu Mama Christopher, huyu hapa, na msimame ndugu yangu, msimame. Pia yupo mtoto wa marehemu, mtoto wetu Glory, ako wapi? Oh. Huyu ndio mtoto wa marehemu wa pili. Pia yupo mama mkwe wa marehemu, mama msimame, huyu hapa. Lakini wapo baba zake wadogo na marehemu, naomba wote kote waliko msimame. Lakini pia kwa kipekee nimtambulishe Luteni Kanali Ndwenya, yeye ni mkuu wa kikosi cha 825 Mtabila, ndiye ameleta gwaride la mazishi. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha dada wa marehemu na wadogo zake wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha mama zake wadogo na marehemu, wako wengi, wote ambao mko hapa naomba usimame tafadhali. Mama zake wadogo. Lakini hapa wapo shemeji zake na marehemu. Pia wapo wajomba za marehemu na mashangazi, naomba wote tusimame kwa muda. Wajomba na mashangazi kokote tulipo. Kwa kuokoa muda, watu wanaotakiwa kutambulishwa ni wengi sana. Niseme tu inatosha, wala ambao sikuwataja si kwa nia mbaya, naomba mnisamehe, tunatambua uwepo wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sifa marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Wasifu wa marehemu. Mimi ni Captain Bibi Chale, natokea Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC Dar es Salaam, ambapo marehemu Sergeant Fanuel alikuwa anafanya kazi pale. MT 73 290 Sergeant Fanuel Boniface Christopher alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka 1973.
Katika kijiji cha Kabanga, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma. Alijiunga na Jeshi la Wananchi mnamo tarehe 1 Machi 1995 na kufanikiwa kuhudhuria mafunzo ya awali katika chuo cha RTS Kunduchi. Alihudhuria kozi mbalimbali katika Jeshi la Wananchi kama ifuatavyo. Kozi za ujuzi. Sergeant Christopher alihudhuria kozi ya Infantryman Level 3, Infantryman Level 2, Artilleryman Level 3 na Auto Electrical Level 3. Pia alihudhuria kozi za uongozi. Sergeant Christopher alihudhuria kozi ya uongozi mdogo katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Kalunde mwaka 2009. Kupandishwa vyeo. Sergeant Christopher alipandishwa cheo kutoka private kuwa sergeant mwaka 2019. Vikosi ambavyo aliwahi kufanya kazi. Aliwahi kufanya kazi katika kikosi cha SKT, aliwahi kufanya kazi katika kikosi cha 302 kundi la vikosi, na mwisho alikuwa anafanya kazi katika chuo cha ulinzi cha taifa NDC mwaka huu 2024. Sergeant Christopher alifariki dunia tarehe 27 saa 9 kamili, saa 9 jioni mwezi huu Desemba 24 katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ugonjwa. Sergeant Christopher ameacha mke mmoja Mary Maturu na ameacha watoto wawili, Christopher pamoja na Glory. Mkuu wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa kwa niaba ya mkuu wa majeshi anawatakia pole katika kipindi hiki kigumu kwa kuondokewa na mpendwa wetu na taifa limepoteza nguvu kazi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Kwa wale wote wenye salamu za lambilambi, kwa sababu hapa sina majina rasmi, kwa hiyo ukiwa tayari una salamu za lambilambi, basi nafasi itakuwepo, utakuja hapa na utaweza kuzifikisha salamu hizo za lambilambi. Basi kiongozi wa Jeshi la Wananchi, karibu kwa salamu hizo za lambilambi.
Naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Kamandant wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC, Afande Major General WA Ibuge, napenda kufikisha salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mpendwa wetu Sergeant Boniface Fanuel Boniface Christopher, ambaye katika kipindi chake cha mwisho cha uhai wake alikuwa anafanya kazi katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC. Mpaka umauti unamkuta alikuwa yuko pale kwetu. Zaidi ya yote, anawatakia wanaobaki, ndugu jamaa na marafiki, waweze kuishi kwa upendo ili kumwenzi na kuto kumsahau ndugu yetu Sergeant Christopher. Masuala mengine ya sisi tuna utaratibu wa kupeana pole. Masuala mengine taratibu zinafuata kwa kushirikiana familia na msimamizi wa mirathi, mambo mengine yote yataendelea kama ambavyo imepangwa. Baada ya kusema hayo, afande, hiyo ndio salamu ya pole kutoka kwa mkuu wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa NDC.
Huyu ni baba mdogo wa mke wa marehemu kutoka Dar es Salaam. Karibu tafadhali.
Kwanza kabisa mimi napenda kuwakilisha salamu zetu kwamba haya yote yaliyotokea ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Pia tunaomba ushirikiano kati ya familia hizi mbili, tuweze kushirikiana kuweza kumzika ndugu yetu. Mimi ni mkwe wangu huyu, nimepoteza nguvu kazi, nimepoteza mwanafamilia ambaye alikuwa ananisaidia sana katika maisha ya familia. Kwa hiyo ninasikitika sana. Pia nimeshukuru sana baada ya kufika Kigoma, ndio mara ya kwanza hapa nimeona ushirikiano wa ndugu zetu wa Kigoma. Sikutegemea hii familia ina mahusiano mazuri sana na watu. Napenda hii familia iendelee kuwa wavumilivu. Sote tumempoteza kijana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Wale wenye salamu za lambilambi, kabla hatujamleta mzazi.
Tumaini letu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati MC anaita wawakilishi kutoka Dar es Salaam, sisi watu wa Dar es Salaam tulipanga utaratibu kwamba kama ulivyokuwa ndivyo ulivyo. Na kwa niaba basi ya watu wa Dar es Salaam, upande wa kijana marehemu Bwana Boniface Fanuel Christopher, sisi tunayeishi naye pale Dar es Salaam tumepata pigo. Timu nzima ya Dar es Salaam upande wa wanaume tunawashukuru sana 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 ndugu zetu wa mke wa marehemu ambao mlikubali kwa hiari yenu kufuatana nasi ili tuje tumfikishe kwenye nyumba yake ya milele ndugu yetu Boniface, zake za kupanga kwamba tumekaa nasi tangu tulipopata taarifa ya kifo chake. Na kwa niaba hiyo ya watu wa Dar es Salaam, mimi kama sehemu ya watu wa Dar es Salaam naye kutoka Kabanga, ninawashukuru sana ndugu zangu wa Kabanga, wana ushirikiano. Na siri ya jambo hili ni maisha mema ya Boniface, ni maisha mema ya familia ya Christopher. Wote tunawajua ni watu wema sana, kama mwakilishi wa mkoa wa chuo cha NDC alivyosema. Boniface ameishi kwa wema sana pale Dar es Salaam. Boniface ameishi kwa wema sana akiwa bado ni mdogo hapa Kabanga. Familia yake imeishi kwa wema sana hapa Kabanga. Ndiyo maana hata baada ya kupata taarifa hii hatukuona ni namna gani tuendelee na shughuli nyingine zaidi ya kusema tumsindike. Jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Nashukuru, asante.
Wakati huo sasa, wale wenye salamu za lambilambi, yes, amekuja hapa karibu.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya Wanakabanga wanaoishi hapa na Wanakabanga wote wanaoishi nje ya Kabanga. Baada ya taarifa hizi walipigwa na butwaa, na kama kawaida yao hawakukaa kimya, kuna jambo lao huwa wanalifanya. Ilibidi waanze umoja wa kutoa lambilambi kwa ajili ya marehemu wetu. Hivyo walifanya michakato mpaka dakika hii wameweza kufanikiwa kutimiza shilingi 546,000, na mpaka sasa kiasi walishakabidhi kwa ajili ya matumizi mengine na michango inaendelea. Kitakachopatikana baadaye kitatolewa kwa wanafamilia. Niseme poleni sana, tujipe pole.
Matumizi ya tarehe 29 mwezi wa 12 2024, maharage bakuli tatu wastani wa shilingi 12,000, 1,000, sabuni shilingi 1,000, lakini pia maharage bakuli tatu wastani wa shilingi 12,000, mtore wastani wa shilingi 1,000, kusaga shilingi 1,200, mtangazaji shilingi 7,000. Matumizi ya tarehe 31 mwezi wa 12 2024, dagaa shilingi 7,000, nyanya shilingi 1,000, maharage bakuli 10 wastani wa shilingi 40,000, mchele kilo 120 wastani wa shilingi 192,000, korie lita 10 wastani wa shilingi 52,000, lakini kuni wastani wa shilingi 15,000, nyanya shilingi 5,000, sabuni shilingi 5,000, vitunguu. Anaruhusiwa kuja kutoa kwa sababu kitakachomkuta huko mbele tusilaumiane. Kwa hiyo ni muombe tu kwa yeyote yule labda alichelewa anaweza akafika akatoa. Aliyoteuliwa kwa ajili ya familia apokee kilichobaki.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipengele nilichopewa tu ni kusema kwa niaba ya familia kama nilivyoombwa. Jambo la kwanza, ninawashukuru sana kwa niaba ya familia kwamba mmekuwa pamoja na familia katika vipengele vyote kwa uaminifu.
Na kwa kweli hawana jinsi ya kufikisha kutoka mbali walioguswa na uwepo wa Bwana kumtwaa mwenzetu mtoto wao, na kila mmoja amefanya kila alichoweza kuweza kutoa faraja igusayo. Niseme tu kwa sababu alikuwa ni mgeni, siwezi kusema habari za madeni na madai. Familia inajua. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana wazo hili, labda nimkaribishe kwa ufupi, kama kuna haja ya kutaja madai. Basi kwa mara nyingine niwakaribishe wale wote ambao wamehudhuria katika msiba huu kupata chakula cha pamoja kwa ajili ya kuhitimisha msiba wetu. Kwa hali hiyo nimemaliza mimi mambo ambayo ni makubwa sana ambayo familia imenituma.
Asante msemaji wa familia. Sasa kwa namna hiyo tualikeni jikoni muweze kufanya mchakato wa chakula, nikimwalika mtumishi wa Mungu kwa ajili ya zoezi la kuombea chakula kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Vijana tunaalikeni sasa ili tuanze kuchukua maji kwa zoezi zima la kuanza kunawisha mikono kujiandaa na chakula. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kuombea chakula.
Sikia ambayo ipo mbele yetu. E Baba wa mbinguni, ibariki kwa damu yako. Wacha hicho chakula kila mtu atakayeenda kukitumia kikamjalia, kikampe afya njema. Hata yule anayeumwa, wacha kupitia chakula hicho ugonjwa ukapotee kwa damu yako Yesu Kristo. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Basi nimwalike diwani wa kata Msambara wakati wanafanya utaratibu wa kugawa chakula, ana mawili matatu kuzungumza.
Oh, linalo
Zidi yote.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Basi nimesimama hapa kwa kujitambulisha, lakini pia napenda kuwapa pole. Poleni sana. Haleluya. Basi kwa jina naitwa Musa Eshiboni.
Jamani, poleni. Poleni sana kwa msiba huu. Tumetumwa na mchungaji wa wilaya ambaye hakuweza kufika mahali hapa, kwa ametoa salamu za pole.
Tunaenda kujifunza neno kwa muda mfupi kulingana na tukio ambalo limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndio linatupa nguvu, neno ndio linatupa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kabla sijaendelea sana, ngoja nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na saa hii ambao Bwana umetulizia ili uweze kusimama mahali hapa kwa yale ambayo Mungu yameweza kutokea mahali hapa. Acha wewe Mungu wa utukufu kachukue nafasi, Roho Mtakatifu akachukue nafasi. Acha wewe Mungu mwenye nguvu na uweza ukahuishe neno lako ambalo Bwana kuanzia saa hii tutakapolinena, wewe Mungu ukalitie nguvu na ukahuishe wote wanaosikia katika jina na damu ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Basi neno letu litaanza pale katika Wafilipi 1 mstari ule wa 21 hadi 27. Basi mtumishi wa Mungu.
Wafilipi 1 mstari wa 21 nasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi Ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. 23. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. 27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Nini maana yake? Vifo vinatokea vingi. Bwana Yesu asifiwe. Vifo vinatokea vingi, lakini katika hivyo vifo sio vingi vinavyompa Mungu faida, au sio vingi vinavyompa mtu faida, au yule aliyokufa sio kwamba anafaidika na hicho kifo, lakini kifo ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini ili iweze kuwa faida kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani unavyoishi, ni namna gani ulivyo na mahusiano wewe na Mungu, una mahusiano gani wewe na Kristo, una maisha. Mahusiano yako wewe ni mahusiano ya dunia hii, basi faida yako iko katika ulimwengu huu, sio mbinguni, wala hutapata faida. Faida tunayoipata ni kwa Mungu, ndio kuna faida. Kwa nini? Mungu ndio chanzo cha mambo yote, ndio chanzo cha mambo yote. Kwa hiyo faida unayoweza kuipata ni pale ambapo wewe utaweka mahusiano yako, wewe utajifariji kwamba mimi nina watoto, utajifariji kwamba mimi nina pesa, lakini nakwambia hivi, katika hizo pesa zako, katika hiyo kazi yako, nakwambia ni maumivu, ni majanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi ni faida, ni faida kwa sababu unaishi na huyo aliyokuwezesha wewe uwepo hapa, huyo aliyokuwezesha wewe uwe na thamani, ndipo faida itakapopatikana. Hakuna faida, ni maumivu, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Basi kwa muda huu tutaenda kusoma andiko lingine katika ile Wathesalonike 4 kuanzia ule mstari wa 13 hadi wa 18. Wathesalonike 4.
Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Maana yake kulala ni kupumzika, si ndio maana yake? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hawa tuna ahadi kwamba hawa walio wanamtegemea Kristo, maana yake wao watalala, na hawa ambao hawaamini watakuwa wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna pumziko, lakini hawa wanamtegemea Mungu, maana yake wana pumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hilo ndio tumaini tulionalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili neno linatupa faraja. Haleluya. Sasa ni muda wako wewe wa kufikiria kwamba mimi nikifa, je, nitalala katika Kristo au nitaendelea kuteseka mpaka siku ile ya unyakuo? Ni wewe unachukua maamuzi. Maamuzi yako ndiyo yanayosababisha kuleta ushindi katika maisha yako. Amen. Mungu awabariki. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante, wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu Mungu, najua kuna watu wameweza kusikiliza hili neno. Kupitia hili neno lako kuna watu wataenda kubadili maamuzi yao. Asante kwa kuwa wewe Mungu unaweza. Asante kwa kuwa wewe Mungu unatosha. Na zaidi ya yote Mungu, tunaiweka ratiba hii ya mazishi, tunaikabidhi mbele zako, ukatuwezeshe katika jina la Yesu. Amen.
Nakaribisha wale waliokuja na chochote kwa ajili.
Kipengele kinachofuata ni kipengele cha kuaga mwili. Basi niombe jeshi la wananchi kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kuaga T 263 DUW aweze kuisogeza pembeni kidogo ili sasa tuweze kupata njia. Tutafuata wengine, ndugu jamaa na marafiki, na ndugu jamaa na marafiki, basi tutakuwa mwisho.
Leo mwambie Yesu, usiniache, usiniache, Roho Mtakatifu niguse. Haleluya! Maana wewe Mungu uko mahali hapa.
Baada ya hapo watajipanga, alafu baada ya wanajeshi atafuata baba mzazi pamoja na familia, wakina baba wote wa familia. Namaanisha hao ni wazazi upande wa baba familia. Mara baada ya hao watafuata sasa wazazi ambao ni mama na jopo zima la familia la wakina mama. Usajili sijui ni ngapi kwa yule mwenye gari nyeupe Toyota Hilux. Okay, asante. Familia wengine tutapanda gari ambayo mwili, na wengine watapanda hizo gari ndogo za viongozi hawa. Basi baba mzazi, tunaondoka malaloni. Kwa wakina baba karibuni sasa, tusianze kutegea tegea kwamba nani aanze. Tuokoe muda na twende spidi kidogo katika kuaga ili kidogo tuweze kuokoa muda kabla hali haijabadilika. Wakina baba tunaanza Na wakina mama tunakuwa ni wa mwisho. Unazunguka hivi, unashuka moja kwa moja. Uzuri barabara ni hii hapa ya moja kwa moja. Na kama huwezi kuaga unaweza kwenda moja kwa moja, awe mama awe baba, enda moja kwa moja kama malaloni. Mama au baba, kama huwezi kuaga basi unaweza kwenda moja kwa moja mpaka malaloni. Kwa wale ambao tupajui malaloni, basi unaweza kuambatana na mwenyeji akakuelekeza njia ya kupita ili basi mkashuka naye. Ni barabara ya kuelekea Kidiama, ukivuka barabara ya kuelekea Msambala.
Katika neema yake kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Belamu yake haitwaliki, ina popote ila sitaki.
Wakina mama tuunganishe endapo wakina baba wakimaliza kuweza kuaga.
Nyakati zote ni uzimani, umtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake, nyakati zote ni mapendoni, nyakati zote ni uzimani, umtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake, sina mashaka hakaa mbali, mizigo yote haihimili, ananituliza Imanueli. Nyakati zote mimi nyakati zote ni mapendoni, nyakati zote ni uzimani, umtazama hata atoke.
Nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake, sina huzuni na mimi sizi, simwagi chozi wala siguni, sikutia faila kitini, daima unifikiri mimi. Nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake, kila unyonge usikia, kila ugonjwa kwake upoa. Yesu ni mwenye
Tutembee kina mama, tuko wengi, tutembee, tujaribu kutembea, tujaribu kutembea,
kunija. Nyakati pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama
tujaribu kutembea kina mama. Ukimaliza kuaga basi mnaelekea moja kwa moja malaloni.
nyakati zote mimi ni wake, nyakati zote nimo pendoni, nyakati zote ni uzimani, kumtazama hata atoke. Nyakati zote mimi ni wake. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'ambo, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipamba hadi mbinguni.
Basi familia tujiandae.
Jua
Baba kiongoza wanafamilia wanaume,
nitakimwona
karibuni. Tuwe na moyo wa ustimilivu familia, tuwe na moyo wa ustimilivu,
za misumari.
tujikaze. Kwamba huwezi kuaga, basi endelea tu kuketi hapo hapo. Ya kama huwezi kuaga. Wakina baba karibuni sasa, wakina baba familia, mara baada wakina baba basi watafata Wazazi wakiongozwa na mama wa marehemu,
Nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua,
wakina mama wazazi, mama mzazi. Baada ya hapo atafuata mke wa marehemu na wengine pia tutaweza kufuata. Na ikiwa huwezi kuaga basi ni bora ukaketi ukasubiri utaratibu wa kupata gari. Kwa hiyo tujikaze,
Nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua. Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami Bwana, nami ni usiku tena, usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la
tuwe na moyo wa ustahimilivu, tujikaze wanafamilia,
hakuna ambacho
tujikaze,
usiye na mwisho. Kaa nami Bwana, nami ni usiku tena, usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi,
tujikaze familia,
peke yangu
tujikaze.
nami ni usiku tena,
Basi wanafamilia, kule mbele kuna magari na wale wengine kule mbele kuna magari mengi, kumbe yameshaandaliwa. Kwa hiyo niombe sasa tuweze kwenda kule mbele kabisa mwisho, kuna magari yako mengi kabisa. Wakina mama kule mbele kuna magari kuna mafuso, kuna tipa, kuna hais. Kwa hiyo niombe twendeni kule, twendeni kule mbele kule, twendeni kule mbele kule. Tuwe na moyo wa ustahimilivu familia, tujikaze, tujikaze wanafamilia, tujikaze, tujikaze familia, tujikaze. Jamani, tukachukua usafiri kule Tukachukua usafiri kule mbele upo. Tukachukua usafiri kule na waelekezeni kwamba usafiri kule mbele upo. Tukiachana hizi gari pale mbele kuna gari nyingi nyingi zipo. Na maana kwamba gari zimesubiri abiria wa kuweza kwenda nao huko chini malaloni, kama tunahitaji kwenda kule malaloni. Ila kama hatuendi basi, ila kwa wale ambao tunahitaji kwenda malaloni, pale mbele gari zipo nyingi zimesubiri watu wa kupanda. Yes, Moze peleka kule. Hiyo. Asante. Studio, karibu. Endelea kutupatia nyimbo za kufariji kwa wale ambao watakuwa wamebaki.
Hasa balino
Sasa baba tajiri ba yoya wa genera na mujini agahora wena wega hoya niko bantu badenga
ayo
ako mwati kumwe kama inyunga genja ama ya le nani
arusuba
basi.
Maiko byose sitari buli sasa tumegoja yao. Kwa swali ni kuza waje
Sadaka
bakabora bandu bo manda mwenye kinina shilingi ya wewe. Sio hadi wene kwa zile igari saziwa hadi genera hadi kuna sababu hadi
Lakini bado wewe kama wewe yani kweli kwenye ukoo wenu hakuna aliye na uwezo, hakuna aliyesoma sana na mambo mengine watashiriki.
Kwa sheria tena mtu ashiriki sababu ya sheria tena kila baadaye kile lakini tunasema
Kama ngazi Jose kuza kwa sababu uyankwepo kwanza aba maandalizi kwa mjini kwa sababu amina sana bene haya kepo aho yapo teka kwa bwana kuwa na sisi misi ina bwana kepo naba kwa hiyo damu ila utamu ila mawazo ya baba zibili
sawa sawa sawa
ala kwa hiyo ndiyo maana mwana wa levo ila dada yako kazi azetoa numuzinda wacu kwa sababu mimi ni bandugu bene bazibere babo bazibere na jewe
sawa
aho dabesha
sawa yani tunakuemelea yani ukasema yani tunakuemelea yani unapewa tano
kwa hiyo bazibire lakini jewe kwa hiyo kwa hivi naje kwa bali kusamini so
Sahihi. Yani ilikuwa ni jambo la maana.
au waye tere wa au pie bire kan kapita na kan katibe bibi wage ale kusali
wejo
ichino ndeba sibile ichino ja mukapelo kwanza
mmoja kwa mwingine ari yari mukubida mama mwasha hivi niko na ndigene ihero Magufuli yari yadusamiriye
Iba ya SADC si ndio hii? Amekufa na yeye amekufa sasa. Itaendelea kweli?
Yaendelea
Lakini mdogo mdogo sana.
ukala kwa kuguru achecha zaba kipiki ni kitapa ho kila bule we awo cha mangi gari yazi kipiki ikipiga kabisa
Mama agwa.
Makarona awo sasa asha chura juu hapo mwejo.
Ni kijiji kizima.
Njia hii kwa sababu ndio njia ambayo umeikusudia, nami namimina mafuta haya, namimina mafuta haya kwa ajili ya kuandaa nyumba hii kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. E Baba, utakaso wako wacha ukawe katika nyumba hii, utakaso wako wacha ukawe katika nyumba hii, ikikutukuza wewe na kushangilia.
Muda si rafiki, tutafanya haraka haraka, maana hatafuata vipengele vyote kwa sababu hali ya hewa haiko vizuri. Amen. Kwa mkiona vipengele vingine havijafuatwa, msije mkashangaa hali ya hewa. Amen. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Akasema Bwana Mungu akamfanya mtu kuwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani pumzi yake ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Amen.
Amen.
Hapa tunajifunza mwanzo wa uumbaji wa Mungu, lakini alipofinyangwa akawekwa hapo, akawekewa pumzi ya uhai, ndipo ikawa nafsi hai, akawa mwanadamu. Amen.
Amen.
Anasema ile Mwanzo 3 mstari wa 9 wa 19, anasema u mavumbi wewe, nawe utarudi mavumbini, na siku ya mwisho. Kwa hali tulionayo kisasa, inatubidi wewe na mimi tutafute njia moja tu ya Yesu Kristo. Sasa hivi vifo vingi ni vifo ambavyo ni vya kutengenezwa kulingana na wivu na hila za watu. Mtoto, baba mzazi amehangaika kumzaa, anamsomesha, amefika hatua nafasi nzuri ya mzazi kupumzika. Mtu mwingine mwenye roho mbaya chafu anaingilia kati, anamkata maisha. Ukubali sikubali, Biblia imeniruhusu. Katika Ufunuo anasema 22, anasema kwamba kila mmoja afanye kazi yake. Mwenye dhambi zidi kutenda dhambi na mwenye haki azidi kutenda haki. Mchawi zidi kuroga, weka kwenye mtandao. Ingawa serikali yetu ya Tanzania haiamini uchawi, lakini Biblia ipo. Lakini anakuelekeza njia ni moja tu ya kuikimbia, ni Yesu peke yake. Kwa sababu unapokufa kuna njia nyingine, sio mwisho wa maisha. Unakufa, kifo ni kutengana kati ya mwili na nafsi. Kwa hiyo ikishaondoka ile nafsi inarudi kwa Mungu. Ule mwili tunaulaza mbinguni, tutakutana kwa yeye huyo aliyeamini na atakaye kazana kufika mpaka mbinguni.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango, hili ni lango la ni lango la rehema. Kila mtu, kila mtu ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Familia wengine tuzungukie kwa hivi, ili tuokoe muda.
Lango
Wale wenye nguvu tujitahidi basi tupite tuje upande huu ili tuweze kuokoa muda kidogo. Wale ambao tuna nguvu.
Tulio utavikwa uzima. Lango ndiye Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hima ndugu,
Familia wa baba, kina baba familia.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Wote kwa umoja wetu tuje tushike chepe chapu tuondoke. Kamata chepe, kamata chepe, kamata chepe. Kamata chepe sasa, sio kwa mkono.
Na kutokuharibika.
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa nitamjua,
Nitamjua.
Niongoze safari
Ukombozi msielewe, ni ushindi. Nichukue mfano niseme hivi. Nini maana ya ukombozi? Maana yake ni hivi, ni mtu anaweza ukaiba mbuzi, si sawa? Ukiiba mbuzi unapelekwa mahakamani kufungwa. Sasa wakati unapelekwa kule mahakamani, akatokea mtu akasema, pana, usiende wewe kufungwa, mimi niende mimi. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyo mtu akatumikia hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo hiki kitendo ambacho Yesu alikifanya. Huu msalaba umebeba mambo mengi sana. Yale matukio Yesu ambaye aliyafanya, maana yake yanatuhusu sisi. Alibeba dhambi zetu. Yale makosa sisi ndiyo tungeyabeba, lakini akayabeba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika yeye ukimwamini, maana yake kila kitu wewe ni mshindi. Maana alikufa, baada ya kufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonyesha ushindi. Anayemwamini maana yake ipo tumaini, siku ile kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposimika huyu msalaba, maana yake tunamwakilisha kwamba huyu kwa kuwa anamwamini na yeye siku ile atashinda na atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Stop! Up! Go! Fungua salama. Risasi moja, piga. Go! Risasi moja, piga. Go! Risasi moja, piga. Go! Funga salama.
Haya, mleteni mamdogo, mleteni mamdogo, saidieni. Mashangazi mfate kwa nyuma hapo. Mamdogo sogea taratibu. Haya, mleteni mamdogo, mleteni mamdogo, saidieni. Mashangazi mfate kwa nyuma hapo. Mamdogo sogea taratibu.